Salimia jana, unafanana naye sana. Na umefanya vizuri kuokoka. Wakati nahubiri nilikuwa nakuangalia pale, nikasema unafaa. Mimi ngoja nikwambie brother, Yesu anatengeneza. Haya mambo ya duniani. Huwezi kumtoa hichi king'ora hichi. Hichi king'ora changu hichi. Au ni maiki za wengine wazime. Mimi hebu ngoja nijitambulishe, niangalie usoni kila mtu. Mimi naitwa Mchungaji Abiudi Misholi, nimeokoka. Yaani nampenda, yaani kuokoka kwangu mimi ni fahari. Hivi nilivyo, huwa nawaambia watoto wangu, baba yenu nisingemjua Yesu, huenda hata ninyi msingekuwa watoto wenu, watoto wangu. Mkiona baba yenu na amani na mama yenu, na mkiona baba yenu nafanikiwa, ni kwa sababu nilimkubali Yesu. Lakini sisi tulishakuwa wauni, tulishalogwa, tulikwisha, hatukuwepo miongoni mwa watu wanaweza kuja kuwa wathamani kwenye nyumba zao, ila Yesu alitutengeneza. Watoto wangu wanawaambia, mkono mmoja kamata Mungu, mkono mmoja kamata elimu. Mkikamata elimu bila Mungu hamtafanikiwa. Ila kamateni Mungu, kamateni elimu, alafu pendaneni. Alafu nawaambia, nitakufundisha namna ya kubariki watu Jumamosi, Ijumaa au Jumamosi, namna ya kubariki familia, kizazi chako. Mtu kama mimi kweli, mimi nianze kulala baa? Mtu kama mimi niwe nakunywa gongo? Mtu kama mimi ndo kutembea na kila mwanamke? Mtu kama mimi hata tu kuwa shabiki wa Yanga mimi ni kosa. Kuwa shabiki wa Simba niko mtu kama mimi kweli nianze Simba ikifungwa nalia? Mtu kama mimi mbona ni kulogwa hadharani tu, umelogwa hadharani. Waliofungwa wanakula, wewe unalia hata uchezaji. Mtu kama mimi, yaani mtu kama mimi nakuwa mshabiki wa Simba. Mimi zamani nilikuwa mshabiki wa Yanga, wa Simba. Tulikuwa tunaita mnyama. Baadaye nikagundua nimelogwa. Kwa hiyo nimetoka huko. Mimi sasa Simba hata ikifungwa 70,000 hainihusu. Mtu kama mimi. Mipira ni roho mbaya. Mimi nilikuwa nacheza mpira zamani, nilikuwa nacheza midfield. Sasa midfield unacheza namba 6, namba 8, unacheza namba 8, namba 6 pale. Kiungo unaitwa. Control imelala hapa. Lakini tulikuwa hatuwezi kwenda kwenye mechi bila kwenda kwa waganga. Unaposhabikia mpira fulani unashabikia uchawi tu. Mtu kama mimi nikae nasubiria fainali ya Brazil mpaka sasa usiku nimemwacha mke wangu nyumbani. Mtu kama mimi, mbona hii haiwezekani? Mimi nakaa na mke wangu nyumbani sasa. Nasubiria Brazil eti fainali. Eti mpaka mchungaji anaacha ibada anaenda kwenye mpira. Ila kuna pastors nao wamelogwa, nao wako wengi safari. Naacha ibada wanaenda mpirani, mchungaji mzima. Mchungaji mzima. Unaacha kanisa unaenda mbele mchungaji mzima. Hela pastors nao wanatakiwa waombewe safari hii. Kweli yani kuna shida kubwa sana. Mtu kama wewe uwe mlevi, mtu kama wewe uwe mzinzi, mtu kama wewe utembee na kila mtu, wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa maana. Wewe ni wa maana. Wewe ni wa maana. Tunyoshe mikono juu niwaombee watu wa maana wote, ungana na hawa. Fuata maombi haya, sema: Bwana Yesu, naomba unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi, sistahili kuitwa mwana wako. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kuwaza, kwa kunena na kwa matendo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi naokoka. Yesu nisaidie. Namkataa shetani na kazi zake zote, na kukubali Yesu na kazi zako zote. Ingia moyoni mwangu, uwe baba yangu, nami niwe mtoto wako. Kuanzia leo, dunia basi, dhambi basi, uovu basi, mimi na familia yangu nimempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nyosha mkono nikuombee baraka. Bwana Yesu, watu hawa ni watu wa heshima waliowafia kwa damu yako.
Na wameipokea damu yako, na wamepokea utakaso, na wamepokea msamaha. Sasa ukawape kudumu na kusimama, na wakaendelee, na wala sitokee mtu yote wa kurudisha nyuma. Lakini Bwana Yesu, kuna mtu yuko hapa katikati yetu anaumwa, amelogwa, ana kifungo. Wengine wamelishwa vitu vibaya usingizini, wamekula damu, wamekula nyama za watu, wamelishwa uchafu kwa ajili ya maisha yao. Wengine walitamkiwa maneno ya kuwafunga. Wengine wako hapa ni matasa, wanaharibu mimba. Wengine wamelogwa miguu na viuno. Kwa damu yako Yesu Kristo, damu ya uponyaji, damu yenye thamani, damu yenye uzima, damu yenye baraka, ninawaombea watu hawa sasa, nikiachilia neema ya uponyaji ipite, na wakashikilie baraka zao zilizoibiwa mikononi mwao kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema, e Yesu, nimeipokea baraka yangu, nimepokea uzima wangu, nimepokea heshima yangu, na sasa ninayo kwa jina la Yesu, jina la thamani.
Nimepokea. Na sasa ni kwa jina la Yesu. Jina la thamani.
Kunja ngumi yako mkono wa kulia. Umeshaipokea baraka, umeshapokea uzima. Fumba macho yako, na hivi ninavyoongea utaona nguvu inapita mkononi mwako, inakufungua. Na kuna wengine hawataweza kuvumilia, wataenda chini. Hivi ninavyoongea kuna nguvu tayari inapita hapo, na kuna vifungo vinakatika, na kuna nile inakatika.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Unapokea, unapokea.
Kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka.
Ninaona inashuka kama moto pale katikati pale, ninaona inashuka kama moto, ninaona inashuka kama moto, ninaona inashuka kama moto, ninaona inashuka kama moto.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pepo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Wengi wanapokea, wengi wanapokea uzima.
Kwa jina la Yesu.
Msaidie mtoto mgongoni huyo.
Kwa jina la Yesu.
Wengi wanapokea uzima, wengi wanapokea baraka kwa jina la Yesu.
Ni shetani. Kwa jina la Yesu.
Unapokea, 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 unapokea.
Kwa jina la Yesu. Pepo. Kwa jina
Pokea uzima, pokea baraka, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu.
la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Mbele, mbele. Kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, majini, mapepo.
Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Nisikilize sasa, wewe ambaye kuna mtu amekuumiza, kila ukimkumbuka unashindwa kusamehe, unasikia maumivu, uliumizwa na mtu, na kuomba umsamehe huyo mtu, umsamehe aliyokufanyia. Wewe uliyeumizwa, una kidonda moyoni, nyosha mikono yako juu, alafu sema ninawasamehe walioniumiza. Sema ninawapenda. Maana Biblia inasema kabla ya kusali, sameheni mkiwa na neno na mtu. Huyu mtu amezuia baraka yangu, amezuia baraka yangu, amezuia amani yangu. Kila nikimkumbuka nasikia maumivu, kila nikimkumbuka nasikia uchungu. Ee Yesu, leo ninamsamehe. Nyosha mkono na maana yangu hapo. Wewe pepo la presha ambao unaingia kwa kupitia uchungu, pepo la vidonda vya tumbo, pepo la presha ambao unaingia kupitia uchungu, pepo la vidonda vya tumbo unaingia kupitia uchungu, wewe kutokusamehe. Haya sasa, chukua vitu vyako, chukua vitu vyako. Pepo la uchungu, aga, aga sasa, acha, acha, toka hapo. Pepo la presha, pepo la presha kule nyuma loroka, pepo la uchungu, pepo la uchungu, pepo la hasira, pepo la vidonda vya tumbo, pepo la vidonda vya tumbo, huyo hapo inatoka. Pepo la uchungu, pepo la uchungu, pepo la hasira, toka mara moja kwa Yesu. Toka pepo la ghadhabu, toka pepo la uchungu, toka pepo la uchungu, toka kwa Yesu. Toka mara moja, toka, achia vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, presha, presha, kukosa hewa, kukosa hewa. Ewe shetani nakukemea, toka kwa Yesu. Toka mara moja, toka, nenda kamo. Nisikilize, kila mwaka shetani waga anapanga watu wa kufa, na anaandaa tarehe na anaandaa mwezi. Wengine wafe kwa ajali, wengine wafe kwa magonjwa. Nyosha mkono wako, kuna pepo la mauti linapigwa hapa. Ninakutangazia sasa, wewe mauti uliopangwa mwaka huu, miongoni mwetu wako hapo umepanga wafe, Wafe kwa ajali, wafe kwa magonjwa, wafe vifo vya ghafla. Umepanga kuwatoa makafara. Haya sasa, roho ya mauti, mauti ya magonjwa, mauti ya magonjwa, mauti ya magonjwa, Yesu Kristo, mauti, mauti, hii hapa mauti, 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 mauti ya magonjwa, mauti ya magonjwa, mauti ya ajali, mauti ya ajali, mauti ya ajali, mauti ya ajali, yokote pale, mauti ya ajali, mauti ya ajali, tika kwa Yesu Kristo, mauti ya ajali, mauti ya ajali, toka mauti ya ajali, toka mauti ya ajali, toka mauti ya ajali, toka mauti ya ajali, mauti ya kulogwa, mauti ya kulogwa, mauti ya kulogwa, mauti ya ghafla na kuapisha kwa Yesu aliye hai, toka mara moja. Hebu nyosha mkono, bado kuna mauti inapigwa hapa. Fumba macho yako. Kuna kaburi linamwachia mtu hapa. Kuna mauti ya ghafla hapa. Kuna mauti ya ghafla hapa. Nasikia mauti ya ghafla, mauti ya ghafla. Walishatega kombora, wakutoe ghafla, wakufetue ghafla. Wewe mauti ya ghafla na kucheka, na kucheka, mauti ya ghafla. Mauti ya ghafla uliyeingia ndani ya mwili wa huyo mtu, unasubiri kumtoa ghafla. Haya, itika, hii hapa mauti ya ghafla. Itika sasa, itika kwa Yesu Kristo. Mauti ya ghafla, mauti ya ghafla iko kule nyuma, mauti ya ghafla, mauti ya ghafla kule nyuma inatoka. Mauti ya ghafla, mauti ya ghafla kwa Yesu Kristo. Mauti ya ghafla, toka kwa Yesu Kristo aliye hai, toka mara moja, toka na wewe kwa Yesu. Mauti ya ghafla hii hapo, mauti ya ghafla kwa Yesu Kristo, mauti ya ghafla kwa Yesu Kristo, toka mara moja, mauti ya ghafla. Tunaendelea, mtu wa Mungu. Mimi hapa nimesimama kama daktari wa kiroho ambayo Yesu amenipa kazi. Shika kichwa chako. Sema, ewe pepo unashika fahamu, unayekandamiza akili, unatufanya kuwa maskini, tusimpende Yesu, tugombane, tufarakane, tusiwe na amani, akili nzito, akili ya dhambi, umepiga fahamu, umepiga uwezo wangu. Sasa hivi niachie fahamu zangu kwa jina la Yesu. Weka mkono kichwani. Sasa unaachiwa. Fumba macho yako, unaachiwa, unaachiwa. Kuna akili zinaachiwa, kuna fahamu zinaachiwa, ninaona zinaachiwa, ninaona zinaachiwa. Unaanza kutoka, unaanza kutoka. Hiyo akili, hiyo akili iliyo gerezani, wewe pepo iachie, iachie, achia fahamu, achia fahamu, achia akili ile kule nyuma inaachiwa. Achia akili kwa Yesu Kristo, achia akili, achia fahamu, achia fahamu, achia fahamu. Toka mara moja, toka mara moja. Akili nzito kwenye utosi, toka Yesu Kristo, huyo hapo. Toka akili nzito kwenye utosi, toka Yesu Kristo, toka pepo, toka pepo, achia fahamu, toka, achia akili, toka, achia akili, toka, achia akili, toka, achia kwa Yesu Kristo, toka, achia akili, toka, achia akili kwa Yesu Kristo, toka, achia akili. Hebu shika, bado kuna mtu anatoka. Wewe unayeumwaga kichwa sana, unaumwa kichwa sana, kuna mauti kwenye kichwa hiyo. Hicho kichwa chako sio cha kawaida. Ninaona mauti imepandwa kwenye hicho kichwa, kinasubiria tarehe na mwezi kikuue hicho kichwa. Haya, wewe pepo la kwenye kichwa uliokaa na hiyo mauti kwenye kichwa, haya, achia hicho kichwa. Mauti ya kwenye kichwa, mauti ya kwenye kichwa, mauti ya kwenye kichwa, kwa jina la Yesu, mauti ya kwenye kichwa, mauti ya kwenye kichwa, mauti ya kwenye kichwa, toka mara moja, achia hicho kichwa, achia hicho kichwa, achia hicho kichwa. Mauti, mauti hapo kwenye kichwa, mauti kwenye kichwa, achia, achia kwa Yesu Kristo, achia, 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 toka shetani, toka shetani, kwa jina la Yesu, toka, nenda mara moja. Mlete huyu mwenye nguo ya pinki huyu, mlete huyu, mlete huyu, kuna mauti kwenye kichwa hapo. Hiyo mauti kwenye kichwa ilete hapo. Hata kufa ataishi, hata kufa ataishi. Nimetangaza hiyo mauti, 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 hiyo mauti. Haya, toka, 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 toka kwa Yesu Kristo, toka mauti, toka, nenda, achia hicho kichwa kwa jina la Yesu hai, kwa mamlaka tuliyopewa tunatangaza katika jina na damu ya Yesu Kristo, hiyo mauti imepigwa. Hebu nyosha mkono wako kulia juu. Sema kwa sababu, sema ewe pepo unayezuia baraka, mkono wa madeni, ninauza viuziki, ninalima vifanyiki. Wewe pepo unayenitia roho ya uvivu, kutokupenda kazi, kuchagua kazi, ewe pepo la aibu, pepo la aibu unayetesa uchumi wangu, umezuia haki zangu, umezuia baraka zangu, mkono wangu wa kulia sasa hivi Achilia baraka yangu, achilia baraka yangu. Nikiuza vikauzike, nikilima vikaote, nikifuga vikafugike, kwenye ajira yangu nikafanikiwe kwa jina la Yesu. Ewe pepo, toka, achia mkono wangu. Nyosha mkono wako juu. Kuna mikono wake inafungwa, mimi nafahamu. Unaweza kuwa unafanya biashara sana, unafanya kazi zako sana, unalima sana, lakini kuna mikono yake inafungwa. Bwana anataka kukujalia ukifanya kazi fanikiwe. Nyosha mkono sasa, hizo pepo zinaanza kupigwa. Kuna kamba zinakatika. Kuna kamba zinakatika. Wengine wataenda chini wakati nguvu hiyo inashuka, inakata hiyo minyororo. Wengine wataenda chini wakati hiyo nguvu inashuka, inakata hiyo minyororo. Na sasa natangaza sasa, haya, hizo kamba, hizo kamba za kichawi, hizo kamba za kichawi, hizo kamba za kichawi, hizo kamba za kichawi kwenye mkono wa kulia, hizo kamba za kichawi, hizo kamba za kichawi, haya, katika, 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 katika pale, kokota pale, kokota pale, katika hizo kamba, katika hizo kamba, katika kwa Yesu, katika, katika, katika hizo kamba nyingine hapa na katika, katika kwa Yesu, katika hizo kamba, katika kamba za chuma ulete, katika kwa Yesu, katika kamba za hasara. Hebu tulia kimya kabisa. Pale kimya kabisa. Afu nyosha mkono wa kulia juu. Pale kimya kabisa. Tulia pale kimya kabisa. Ni kama kuna vitu tunavutana hapa. Sasa mimi naenda kwa maelekezo ya rohoni, siendi hivi hivi. Tulia kimya, nyosha mkono wako juu. Nataka hizo kamba zikatike. Kuna wengine hapo tayari ninapoongea hivi wanasikia hapa mkononi katikati panawasha. Mwingine anasikia kama mkono mzito. Kuna kitu kinafanyika hapo. Kuna vitu vinaaga, kuna vitu vinatoka, unaachiliwa, unaachiliwa. Na kuna watu leo hii Bwana wa majeshi anaenda kuwarejeshia vitu katika ulimwengu wa roho ambavyo vinaibiwa, vinaibiwa, vinazuiwa, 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 vinazuia. Nami nasema vianze kurudi sasa, vianze kurudi sasa. Vilivyozuiwa katika milima, katika makaburi, njia panda, virudi kwa jina la Yesu aliye hai. Vilivyozuiwa virudi. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea vitu vyako, pokea vitu vyako, pokea vitu vyako, pokea vitu vyako kwa jina la Yesu. Pokea vitu vyako. Lete mkono huu, ulete hapa. Hebu nivumilie kidogo, nyosha tu mkono wa kulia. Nataka kuacha, nasikia bado niendelee. Nitulie, niendelee kutulia. Unajua kuna watu ambao huwa wengine wanakuwa tayari kabisa, kuna watu wameshaona na wanawapenda, wanatamani hata wapandishe vyeo. Kuna watu wanapitisha maneno. Kuna watu wengine tayari ajira zinakuwa ziko tayari, shetani anawasumbua tu, maroho yale ya kifamilia yale yanapiga piga yale maumaskini ya mababu na mabibi. Hebu sema napokea. Fumba macho sasa, sema napokea haki yangu iliyoibiwa katika ulimwengu wa roho. Sema sasa hivi naipokea. Kunja hiyo ngumi mara moja. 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 Kuna kitu kinapigwa. Kuna kitu kinavunjwa. Kuna watu ambao huwezi kulipa madeni wewe mpaka Mungu akusaidie. Unapata hela miaka na miaka na madeni yanaendelea. Kuna kitu kinavunjwa. Kuna kitu kinavunjwa, kinavunjwa. Naona kinavunjwa. Naona kinavunjwa. Naona kinavunjwa. Naona kuna mtu anatoka, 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 anatoka. Kimbia haraka. Kimbia haraka, shetani mwachie. Mwachie haraka. Mwachie haraka. Mwachie haraka. Wewe pepo na kuapisha. Mwachie huyo haraka. Kwa jina la Yesu, toka mara moja ulikokuwa. Yesu akufungue. Nakutakia baraka na amani. Na ushindi wa Bwana uwe fungu lako. Nyosha mkono wako juu. Akukumbuke na babako na mamako waliokuzaa, na ndugu zako wa kike na wa kiume. Awape roho ya kumpenda, roho ya kumcha yeye. Awape kushikamana, kuheshimiana, kuheshimiana. Awape roho ya maombi na neema ya kuombea familia zenu. Aondolee magomvi, aondolee magomvi. Nakataa kuachana kwenye ndoa zenu. Nakataa kufarakana kwenye familia zenu. Mungu aibariki Tarime, aibariki uongozi wa serikali wa Tarime, aufanye kuwa wenye haki. Viongozi waadilifu walindwe na kutunzwa na kuhifadhiwa, walio waovu wakainguliwa, wanaowachafua na wengine. Bwana aifiche nchi yangu, aifiche Tarime, aifiche nyumba yako. Katika uzao wa tumbo lako asitokee jambazi, asitokee kahaba. Mungu akupe watoto wenye hekima, wenye busara, wenye nguvu, wenye maarifa.
Mungu akupe amani kwa jina la Yesu. Namalizia hayo maombi, fumba macho yako. Wewe unayepitiza siku zako unasikia maumivu makali, shetani anakunywa damu. Wewe shetani wa kunywa damu unayemtesa huyu mwanamke kwenye tumbo la uzazi, halali leo atalala. Haya, achilia tumbo lake, achilia tumbo lake. Wewe pepo unaweka kwenye matumbo ya uzazi, unatesa wanawake hawa, chukua vitu vyako, liachie hilo tumbo, liachilie hilo tumbo, liachilie hilo tumbo la uzazi. Ewe maumivu makali, wewe pepo na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mwokote huyo anateswa kwenye hilo tumbo, toka, mwachie mara moja, awe mzima, alale salama. Okota hilo tumbo la uzazi, toka wewe pepo, toka, achia hilo tumbo la uzazi, toka, achia hilo tumbo la uzazi, toka, achia hilo tumbo la uzazi. Kuharibika mimba, kuharibika mimba, kuharibika mimba, pepo la utasa, pepo la utasa, pepo la utasa, achia, achia pepo la utasa, achia kwa jina la Yesu aliye hai, toka mara moja, pepo la utasa, pepo la utasa, toka kwa jina la Yesu, toka na uende, kama achia mara moja.
Pale pale pale, tafadhali wahudumu.
Pepo la utasa na kuharibika mimba, pepo la utasa ulioshikilia watoto, pepo la utasa na kuapisha, kwa jina la Yesu, uwe mzima, ufanikiwe, ushinde uingiapo na utokapo. Wote wenye kuombea mkutano huu wabarikiwe popote walipo na kukumbukwa na familia zao. Kalikumbuke na kanisa analochunga EAGT Block na watoto wao. Akukumbuke wewe na watoto wako. Anilinde mimi na familia yangu, alilinde taifa hili, ailinde Tarime, akulinde uingiapo na utokapo, akuangazie nuru ya uso wake, akufungue kamba za miguu, kamba za miguu. Nyosha mkono wako juu. Wewe uliyekanyaga vitu njia panda, walivunja mayai wakavunja nazi, ukapita ukakanyaga, ukaona kama kitu kimekuchoma kwenye mguu. Wengine waliumwa na mbwa kwenye usingizi, waliumwa na nyoka kwenye usingizi, wameumwa miguu, maanake wanazuiwa hatua zao, wanazuiwa mwelekeo wao. Haya, wewe sumu ya shetani uliyeingia kupitia miguu, haya, achia hiyo miguu, achia hiyo miguu, achia hiyo miguu, achia hiyo miguu, wewe pepo, achia hiyo miguu, okota huyo hapa, achia hiyo miguu, achia kwa Yesu, achia hiyo miguu, achia hiyo miguu, achia hiyo miguu, wewe pepo, achia hiyo miguu, achia kwa Yesu, achia hiyo miguu, achia hiyo kwa jina la Yesu, toka mara moja, achia miguu. Sasa wewe uko wapi yule? Wewe unaenda huko, wewe unasikia hapa, sio unafanyaje? Hawa wanaoombea huko wanatakiwa wasikie oda ya hapa. Mimi naweza nikakemea pepo la mguu, wewe unaenda kuombea kichwa. Unachanganya habari. Yaani huyu aliyepigwa mguu hapa akienda kule anakemewa aliyetoka mguu. Hawa ni watu. Unapoona mtu anavunja mahindi hapana, anavunja nazi, anaoga uchi. Kuna vitu vinaachiliwa, wengine vinaingia kwa kukanyaga. Hii wanaota wengine wameumwa na nyoka kwenye miguu. Miguu manake ni utakapokanyaga nimekupatia. Miguu ni uwezo wa kiroho wa kwenda, wa kuendelea, wa kutembea, wa kufanya mambo bila. Sasa mimi hapa niko, mimi hapa siombi tu hivi. Mimi naomba hapa ni daktari wa kiroho. Natakiwa napita kwenye moyo na bila hivi hapa bado kuna moyo, kuna figo, kuna kila kitu Bwana anatakiwa ashughulikie watu. Umesikia my friend? Sasa hawa huko sio wanakemea nini? Unakuta mtu mwingine naye anaanza kukemea miungu ambayo hata mimi sijaita. Hebu sema pepo unashikamata miguu. Sema hatua zangu za mafanikio ziachie. Nimekukataa kwa damu ya Yesu. Toka, niachie sasa hivi. Nyosha mkono wewe uliumwa na nyoka, nyosha mkono kwenye ndoto. Uliumwa na nyoka, uliumwa na mbwa, nyosha mkono. Uliwahi kuumwa na mbwa na nyoka kwenye ndoto, nyosha mkono juu. Fumba macho yako. Wote fumbeni macho. Hiyo sumu ninaitoa. Hiyo sumu ninaitoa. Ule uharibifu ninautoa. Kwa damu sisi ninautoa. Kwa damu sisi ninautoa. Ninautoa, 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 ninautoa. Hiyo sumu ninaitoa. Ninakufungua kwa jina la Yesu aliye hai. Tembea ukafanikiwe. Tembea ukafanikiwe. Tembea ukafanikiwe. Tembea ukastawi. Huyo nyoka na akuachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nawatakia baraka na amani. Ngoja mchungaji akuombea afunge baraka kwa maombi, nyosha mkono juu. Alafu ninyi hapa mliokuja mbele mliokoka, mtakuja hapa pembeni mara moja niongee na nyinyi dakika moja tu wakati mchungaji afunga ibada. Funga kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu, sante kwa kazi kubwa ambayo umefanya na utakaendelea kufanya katika watu hawa, kwa sababu unawapenda. E Mungu mkuu, hata wanaporudi majumbani, Bwana watangulie.
Bwana uwe pamoja nao, uwalinde na kuwatunza kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya utukufu wako. Ninakubariki katika jina la Yesu. Basi wale ambao tumekuja hapa tumuone mhubiri pale kidogo
Kesho tuwai. Mungu awabariki. Njoni hapa mara moja.
kidogo tu tupate mambo mawili matatu
Wale walioombewa kumpa Yesu maisha, njoo kwenye hema hili la kulia hapa.
kidogo tu, dakika chache tu utaenda nyumbani.
Dakika chache sana maelekezo.